Namba inayofuata, namba 5. Kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani, nimetumia jina hilo. Ndio comfort zone yako, comfort zone yako. Kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani. Ninamaanisha nini? Kwenye kusudi lako ndio mahali ambapo utatumika kwa uhuru na amani ya moyo wako. Sawa, watu wa Mungu? Kwenye kusudi lako ndio mahali ambapo utatumika kwa uhuru na amani ya moyo wako. Ngoja niwaambie nyie ambao bado mna umri mdogo, hatuchagui kazi kwa sababu ya hela. Sawa? Tunachagua kazi kwa sababu ya kusudi. Kwa hiyo na Mungu awasaidie wazazi wenu wasije wakawalazimisha, mimi nataka mwanangu awe daktari, lakini mtoto mwenyewe ndani asikii kabisa udaktari, anasikia kuwa mwanajeshi. Lakini mzazi sasa anamlazimisha, we daktari, we ndio daktari wetu wa ukoo. Lakini huku ndani katoto akaoni kabisa udaktari, kanaona biashara. Mzazi anamlazimisha, anamlazimisha, anamlazimisha mpaka mtoto anaenda kusoma masomo ya udaktari. Anamaliza kozi za udaktari, anakuwa daktari kwa sababu alilazimishwa. Ndio wale madaktari ukienda kumuona utamani kurudi tena. Yaani daktari ukiingia tu kwanza ameshakukasirikia. Unaumwa nini? Sema basi. Una deka deka wewe. Madaktari wasio wa kusudi au walimu wasio wa kusudi. Yaani amekuwa mwalimu kwa sababu hamna namna, sasa nishafeli, sina njia nyingine, inabidi tu niwe mwalimu. Lakini ukweli ni kwamba hakupaswa kuwa mwalimu. Sio mwalimu wa kusudi, ni mwalimu wa hela. Aligundua huko kuna hela. Kwa wakati wa mafunzo anafundisha wanafunzi, hajali kabisa wameelewa hawajaelewa, mi sijali, mi nachojua mshahara wangu unaingia. Kuna walimu wao wanawaambia hivyo, anasema muelewe msielewe, shauri yenu, mimi mwisho wa mwezi navuta changu. Ukiona mwalimu anakuambia hivyo, wewe sio mwalimu wa kusudi. Mwalimu wa kusudi atataka uelewe. Lengo lake sio mshahara, furaha yake ni kukuona umeelewa. Sasa na sisi tunapochagua cha kufanya, usichague tu kwa sababu ya hela. Maisha sio hela, maisha ni kusudi. Bwana asifiwe sana. Na hata wazazi, sikiliza ushauri wa wazazi, lakini ukiona kabisa kile ambacho anataka ukifanye hakimo moyoni mwako kabisa, moyo wako hauna, mwambie mama, baba, naomba mnisikilize, mimi ndani yangu ninajiona ni mtu fulani, mnisaidie kwenye hili eneo. Alafu unakuwa unamuomba na Mungu pia ili awape huo ufahamu. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu mahali ambapo ni pa kusudi lako ni mahali ambapo utatumika kwa uhuru na amani. Kwa mfano mimi hiki ninachokifanya, nyie hamnilipi na hamna anayenilipa, lakini nakifanya kwa uhuru, kwa amani na kwa moyo wote. Yaani malipo yangu ni kuona mtu mmoja hapa ataelewa na kuanza kuliishi kusudi lake. Kwangu mimi hiyo ni zaidi ya hela, kwa sababu nafanya kitu changu, niko tayari kulipa gharama ili nikifanye na ninafurahia. Vipi upate daktari wa aina hiyo? Yaani anakuhudumia kwa namna ambayo unasema aisee, hata kama nimetoa hela, lakini huduma niliyopata ni zaidi ya hela. Ndio wanashangaa mtu anapona, anamtafuta tena daktari, daktari asante, nashukuru sana. Kwa sababu gani? Huduma ni zaidi ya hela. Tafuta kufanya kitu ambacho moyo wako utakupa amani, furaha wakati unakifanya. Na ndivyo ambavyo unapaswa kuchagua na masomo. Usichague masomo kwa ajili ya sifa. Mi PCM, si ndio PCM wenyewe. Moyo wako unakupa uhuru, amani kuisoma hata kama ni ngumu.
Au unataka sifa tu? Bwana asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa uhuru na amani. Wakati unafanya unachokifanya, sikiliza ule uhuru na amani ya kufanya ni ishara ya kwamba hicho unachokifanya ni kitu sahihi kwa wakati huo au kwa ajili ya kusudi lako. Namba inayofuata, kila aliyezaliwa analo kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Wangapi hawakuzaliwa hapa? Ukuzaliwa. Wangapi hawakuzaliwa? Okay. Wangapi kuna siku walizaliwa? Ulizaliwa. Kuna siku ulizaliwa? Mwambie jirani yako, kama ulizaliwa unalo kusudi. Bwana asifiwe sana. Si nimewapa mchakato wa mtoto kuzaliwa, eh? Huo ndio mchakato wa kiroho, sio ule wa kibiolojia. Mtoto kuzaliwa ni mchakato wa kiroho. Kwa hiyo kama ulizaliwa unalo kusudi. Kila Mungu hana ajali. Mungu hana bahati mbaya. Mungu hana nini? Bahati mbaya. Hata kama ulibahatika kuambiwa kwamba yani wewe ulikujaga tu kwa bahati mbaya. Ambia sio bahati, yani hiyo bahati mbaya ndio kusudi lenyewe. Yani hicho ambacho wanafikiri ni bahati mbaya, hiyo bahati mbaya ni Mungu aliisababisha itokee ili utokee. Yani tulifanya uzembe ndio ukazaliwa. Yani huo uzembe ndio njia ya wewe kupitia. Mungu hana bahati mbaya. Hata kama umjui baba yako na mama yako, usije ukafikiri kwa sababu umjui baba na mama kwa hiyo ulizaliwa bila kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Kwa hata kama umjui baba na mama, ndio maana hata leo wale wenye baba na mama, baba na mama wakifa, bado huyu mtu ataendelea kuishi. Kwa sababu baba na mama wamepitishiwa, ni custodian, wamepitishiwa mtoto. Na hata wazazi wanapaswa kufahamu hivyo. Mtoto wangu sio mali yangu, mtoto wangu ni mali ya Mungu. Mimi nimeaminiwa kumtunza. Kwa hiyo ninapaswa kumtunza kwa misingi ya Mungu, ili hata mimi nikiondoka bado abaki na Mungu. Na sio mzazi anamlea mtoto kwa namna ambayo mtoto anafikiri yeye baba yake na mama yake ndio maisha yake. Kwa hiyo mzazi akiondoka na mtoto anajua maisha yameisha. Sivyo. Sivyo. Wewe umeletwa na Mungu, umepitishiwa kwa wazazi. Wazazi ni waangalizi wako. Ndio maana leo hapa unapumua, unaishi, wazazi wako wako mbali. Kama ingekuwa wao ndio wanaamua maisha yako 100%, maana yake usingekuwa unaweza kufanya chochote bila wao. Ni kweli Mungu anawatumia wao, lakini haina maana wao ndio Mungu wako. Ninaeleweka watu wa Mungu? Simaanishi tudharau wazazi. Mzazi ana nafasi yake, lakini mzazi ameletwa kutuleta sisi duniani ili tuyaishi makusudi yetu pia duniani. Amen. Kwa maadamu umezaliwa unalo kusudi. Hata kama umjui baba yako unalo kusudi. Hata kama umjui mama yako, we sio bahati mbaya. Hata kama ulizaliwa nje ya ndoa, we sio bahati mbaya. Hata kama wanasema ni bahati mbaya tu, yani mama yako alifanya hivi ikatokea wewe, wewe sio bahati mbaya, ulizaliwa kwa kusudi. Mungu hana bahati mbaya. Mungu hana bahati mbaya. Mungu hana bahati mbaya. Namfahamu mtoto mmoja, tulienda kutembelea kituo fulani cha watoto yatima. Kale katoto mama yake alikuwa ana kama shida ya akili fulani. Kwa hiyo akabeba mimba, alipozaa akakachukua akafunga kwenye nylon, kaenda kudumbukiza chooni, kwenye shimo la choo. Kwa hiyo sasa jamii ikaanza kushangaa, mbona huyu alikuwa na mimba hatuoni tena, hatuoni mtoto? Baada ya kutafuta Wakakuta mtoto amekaa siku 2 kafungwa kwenye shimo la choo, alafu bado eti anapumua. Wakakatoa wakakimbiza hospitali. Nilikaona mimi tena, tuliomba kukachukua kukalea wenyewe, lakini wakakataa kwa sababu ya mataratibu mengine. Kwa kakimbiza hospitali kaka survive. Kwa tumekakuta pale kana kakubwa, wakati huo kana miezi 6. Kazima kazuri kabisa. Kamekaa kwenye shimo la choo siku 2. Alafu aka katoto siku kakue kahadisiwe kalivyozaliwa, akasema mimi nilikuja kwa bahati mbaya. Bahati mbaya ni nguvu gani ilikushika kwenye shimo la choo? Ni nguvu ya kusudi. Maana yake kalikuja kwa kusudi maalum, bila kujali mzazi yupo hayupo, kalizaliwaje, kalikuja. Wewe ulikuja kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie mwenzio, mwambie ulizaliwa kwa kusudi. Mwambie wewe sio bahati mbaya, wewe ulikuja kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Unajua kuna hatari nyingi sana zinatokea tangu mimba inatungwa mpaka mtoto anazaliwa. Kuna hatari nyingi. Ile kwamba umevuka hadi unazaliwa. Kuna wengine hadi mnahadisiwa na mama yako. Yaani wewe, mimi nilijua ndio umeshatoka kabisa. Lakini nikashangaa kumbe bado tumbo linaendelea. Mimi nilijua kabisa nimepoteza mtoto. Kwa nini? Kusudi. Ulizaliwa kwa kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Historia mbaya ya kuzaliwa haizuii kulitumikia kusudi lako duniani. Hata kama una historia chafu, historia mbaya, hutaki hata izungumziwe. Wengine wanazungumzia historia zao na wazazi wao, lakini wewe una historia mbaya, bado haizuii kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira mabaya au magumu ambayo umezaliwa bado hayazuii kusudi lako. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Amen. Namba inayofuata, Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako lipo. Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako liko. Kwa hakikisha unafuata uelekeo wa kusudi lako, kule kuna baraka yako. Kama ni eneo la masomo, baraka yako iko kwenye upande ule wa kusudi kwenye masomo yako. Kuna wepesi utatokea ukisoma kile ambacho ndani yako Mungu alikuumba ukiishi. Kuna wepesi, baraka yako iko kule. Tashangaa kuna watu wanajitokeza tu kukulipia ada, kuna watu wanajitokeza ukae kwao, kuna watu wanajitokeza, lakini lazima ujue lile eneo lako, kwa sababu ukianza uelekeo wa eneo lako wa kusudi lako, umeelekea uelekeo wa baraka zako. Amen. Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sema Bwana akamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu atakufanya kukua, atalikuza jina lako, uelekeo wa kusudi lako. Kuhakikisha unajua ni wapi liko kusudi lako, kule ndiko baraka yako imeamuliwa. Amen. Na kwa hiyo tafuta kujua kusudi lako. Tafuta kujua kusudi lako, kwa sababu huko ndio eneo lako la kustawi. Na naposema eneo, namaanisha eneo la kiroho, lakini namaanisha eneo la kimwili. Amen. Eneo linaweza likamaanisha masomo ambayo Mungu amekusudia kusoma. Eneo linaweza likamaanisha keria yako, eneo ambalo Mungu anataka uje ufanye kazi. Eneo linaweza likamaanisha huduma, huduma tano kwa wale ambao ni wahudumu wa Injili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huduma kimsingi sio kusudi, lakini huduma ni kifaa cha kutumikia kusudi. Namba inayofuata, namba 8.
Mnanielewa vizuri eh? Amen. Naomba yule mtu ambaye ana taarifa za jikoni nijue ili nijue tuna break saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha halisi namba 8. Maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Maisha halisi yanaanza wakati ambapo utagundua kusudi. Kwa hiyo kama haujui kwa nini unaishi, hujaanza kuishi. Kuishi sio kupumua. Kuishi ni kufanya kusudi. Kama hujui kusudi, kuna namna hujaanza kuishi. Unasogeza siku. Maisha yataanza utakapogundua kusudi. Na naposema hii kauli ninamaanisha nini? Maisha yanaanza pale ambapo utagundua kitu ambacho utakuwa tayari kuyatoa maisha yako yote ili kukiishi hicho kitu. Utakuwa tayari kulipa gharama. Kama hauishi maisha kwa kulipa gharama ili jambo fulani lifanikiwe, maana yake hujajua kusudi. Naomba msiongee. Kama hauishi kwa kulipa gharama ili jambo fulani litokee, maana yake hujajua kusudi. Kama haujui kusudi la kwenda shule, hautalipa gharama ili kupata matokeo yaliyokupeleka shuleni. Kwa maana yake wewe hauishi shuleni, wewe unasogeza muda, unakuwa. Unajua kuna watu ambao anafikiri amepelekwa shule ili akakue. Maana yake huyu mtu hawezi kuishi kwa usahihi pale shuleni. Wale ambao wanajua kusudi lao kwenye shule ndio wale huwa mnawaita anasomea kijiji. Wangapi wanaambiwaga unasomea kijiji? Kuna watu mnawaitaga unasomea kijiji. Si huwa mnasema hivyo? Unasoma kama umetumwa na ukoo. Sasa wale ndio wanajua kilichowapeleka shule. Kama unajua kusudi na maisha yako shuleni, utasoma kama umetumwa na ukoo. Huwa nawaambia watoto wangu, mimi na watoto wako sekondari, nikiwa nawarudisha shuleni nawaambia hivi, si kuna wale watu wanasema umesoma kama umetumwa na ukoo? Nasema ndio. Nawaambia sasa nyie ndio ukoo unawatuma, mkasome kama mmetumwa na ukoo, kwa sababu kimsingi maisha yenu shuleni ni kusoma, ndio maana yake. Sasa ndivyo yalivyo maisha. Maisha yanaanza pale ambapo utakuwa tayari kulipa gharama ili kukiishi hicho kitu. Kuna kitu fulani kwenye maisha ambacho kina maana ya maisha. Kama ukijua hicho kitu, maisha yatakuwa hayana maana. Na ukikijua hicho kitu, maisha yatakuwa na maana hata kama hauna hela, hata kama hauna kitu fulani, hauna vitu. Hicho kitu hicho ndio kinaitwa kusudi. Bwana asifiwe sana. Ukishakijua hicho ambacho ukiamka asubuhi ndani yako pana kudrive, kuna kitu kina kudrive kwamba no, mimi nimeamka leo kwa ajili ya hiki. Kwa hiyo unakifanya hicho, ndio kinaitwa kusudi. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Mfano, mimi ni mhubiri wa Injili na nimeitwa kugeuza maisha ya watu kwenye eneo mbalimbali, lakini moja ya lika ni vijana, lakini na watu wengine. Kuna hilo ndio hasa kusudi langu. Sasa kuna namna kama sifanyi kitu ambacho kitaenda kugeuza maisha ya mtu kwenye uelekeo ule, hiyo siku naiona kama imepotea. Yaani kuna kitu huku ndani kinani drive. Leo hujafanya jambo, sihitaji kusimamiwa, sihitaji kuambiwa utapewa hela au utapewa hela. Kuna kitu kinani drive hiki huku ndani kwamba lazima nifanye hivi.
Lazima nifanye hivi, lazima nifanye hivi, kwa sababu mimi nimeumbwa kufanya hivi. Sasa kama una kitu cha aina hiyo, haujaanza kuishi. Wanaoishi wana kitu cha aina hiyo. Kuna kitu kina kudrive tangu asubuhi, lazima nisome, yani natakiwa nifanye hivi, mimi nina uelekeo huu, lazima nifanye hivi. Kile kitu ndio maisha. Kama una kitu hicho, hujaanza kuishi. Ni kitu gani ukiamka ndio ni kama kinaongoza siku yako? Ni kitu gani? Au ili mradi kumekucha, ili mradi kumekuchwa. Yaani ukiamka unasubiri jua lizame, likizama unasubiri saa ya kula na kulala. Ukilala ukiamka asubuhi unasubiri chai ya saa 4. Kisha saa 4 ikiwa unasubiri chakula cha mchana. Yaani wewe unaishi tu. Maana yake hujajua kusudi. Kuna kitu kwenye maisha kinaitwa kusudi ambacho ndio kinatakiwa kuwa driving force ya maisha ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho mtu akikijua, maanake sina maana ya kuishi kama sitafanya hicho. Ni kitu gani ambacho unaweza kusema sina maana ya kuishi kama hili jambo halitakuwa kwenye maisha yangu? Kama una hilo jambo, hujaanza kuishi. Sina maana ya kuishi kama hili jambo halitafanikiwa. Sina maana ya kuishi, kufurahia maisha kama mimi sitakuwa daktari. Simaanishi ujiue, lakini ile driving force ikiwepo, hautakuwa na excuse. Hatuna mwalimu wa biology, basi sasa tutafanyaje? Kuna force itakuwepo, itatafuta kulipa gharama ili uwe mtu yule aliyekusudiwa. Na hicho ndio ninachokiongelea. Ni vizuri hiki kitu ukidake ukiwa na umri huu, itakusaidia. Sina maana ya kuishi. Paulo anasema ole wangu nisipohubiri ya Injili. Sina maana ya kuishi kama sitahubiri. Na mimi hayo ni maneno yangu. Kama sitahubiri Injili, sitageuza maisha ya watu, sina maana ya kuishi. Kwa sababu ninaishi kwa ajili hiyo. Kama sio kwa ajili hiyo, sina maana ya kuishi. Kila mtu lazima awe na kitu cha aina hiyo. Hii ndio biashara nimeumbwa kufanya. Sina maana ya kuishi kama hii biashara haitafanikiwa. Mtu akishakuwa na mawazo hayo, maana yake atalipa gharama yoyote. Atakuwa tayari kuacha usingizi, atakuwa tayari kuacha marafiki, atakuwa tayari kujitesa ili hicho kitu kifanikiwe. Na hicho kitu ndicho kinaitwa kusudi. Amen. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ninaeleweka eh? Yeah. Tuendelee jambo linalofuata. Jambo la 9. Muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kusudi lako, au mahali unapoishi pana muunganiko na kile ulichobeba. Muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kusudi lako. Kwa acha kulaumu familia uliotoka, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu aliona ni muhimu upitie hapo ili utumikie kusudi lako. Hata kama umetoka familia isiyojiweza, hata kama umetoka mazingira magumu, kuna sababu. Hivi unajua kuna aina ya viongozi hatutawapata nchi hii ambao watajali maisha ya watu kama hawajapita aina fulani ya maisha. Moja ya kitu Magufuli alikuwa anasema wakati akiwa rais, alikuwa anaeleza namna alivyoishi maisha na ile ilimjengea hali fulani ndani ya kujali wananchi wa maisha ya chini. Jaribu kufikiri, kuna mwingine tangu amezaliwa hajawahi kupanda daladala, hajui kugombania magari kama Dar es Salaam wanapita hadi dirishani. Aya, alafu huyu mtu kaenda kwa staili hiyo mpaka akafika mahali kawa rais. Kuna namna zile changamoto za daladala na za kugombania magari atazisahau kwa wepesi. Bwana asifiwe sana. Kuna maisha ambayo Mungu anaruhusu upite. Kuna familia ambayo Mungu anaruhusu uzaliwe.
Ni kwa sababu ya kile ulichobeba. Muda uliozaliwa na mahali ulikozaliwa, mahali ulikolelewa, pana muunganiko na ulichobeba. Kuna watu nawafahamu ambao alilelewa maisha fulani ya magumu ya shida. Huyu mama namfahamu, alilelewa maisha ya mateso sana, alikuwa ana maisha mazuri. Sasa si vizuri kulelewa hivyo, lakini wengine ukweli ni kwamba wamepitia hayo maisha. Wakati analelewa yale maisha, ndani yake akaanza ile kusudi lake likaanza kumwambia ndani, akaanza kusema, mimi nikifanikiwa nitawasaidia watoto ambao wanaishi mazingira niliyokulia. Na Mungu akamsaidia. Alipofika chuo kikuu, wakati anapewa lile boom la kumtunza shuleni, akaanza kulea watoto wa mazingira magumu. Kwa yuko chuo alikuwa ana mabinti 7 anawalea yeye mwenyewe ambao ana mazingira aliyokulia. Anamaliza chuo hakuhangaika hata kutafuta kazi. Akaanza pale alipokuwa anaishi, biashara anazofanya analea wale watoto. Sasa hivi ndio shughuli anayofanya, ndio kusudi lake duniani. Ana zaidi ya watoto 70 anawalea pamoja, na ana zaidi ya watoto mamia anawalelea kutokea mbali. Kwa nini? Kwa sababu wakati anakuwa, mazingira aliyozaliwa kumbe yalikuwa yananoa kusudi lake. Kuna mahali pengine Mungu anakuruhusu upitie ili unoe kusudi lako. Bwana asifiwe sana. Muda uliozaliwa na mazingira. Kwa nini hujazaliwa miaka 50 iliyopita? Kwa sababu ulizaliwa muda ambao ndio muda sahihi kwa kusudi lako. Kwa nini hujazaliwa miaka 20 ijayo? Kwa sababu muda uliozaliwa na unabeba lile ambalo Mungu amekuumba kulifanya. Amen. Mungu ni Mungu wa nyakati sahihi. Unaweza ukaandika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 hadi 28. Matendo ya Mitume 17 26 mpaka 28. Unaona anaongelea nyakati na mpaka ya makazi. Kwa hiyo acha kulaumu familia uliotoka. Acha kutamani familia ya mtu mwingine. Mwingine anasema, yaani natamani ningezaliwaga ile familia, angalia walivyo vizuri, angalia walivyo na magari. Mungu amekuruhusu zaliwa ulikozaliwa kwa sababu ana makusudi yanayoendana na ulipozaliwa. Mnanielewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Kuna wengine anasema, yaani natamani ningezaliwa hata mbwa Marekani kuliko kuzaliwa. Huyu mtu ajui anachokisema. Umezaliwa Tanzania kwa makusudi. Umezaliwa wakati uliozaliwa kwa makusudi. Unajua Yesu alizaliwa wakati aliozaliwa kwa makusudi kabisa. Yesu alikuja duniani wakati sahihi na alikuja duniani mazingira sahihi. Kwa sababu Yesu alitakiwa asulubiwe. Sasa hivi duniani hamna utaratibu wa kumsulubisha mtu msalabani. Hakuna. Kwa Yesu angezaliwa sasa hivi, kusudi lake la kusulubiwa msalabani lisingetokea. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu angezaliwa sasa hivi, Yesu alisulubiwa kwa kuonewa. Yesu aliuawa kwa kuonewa. Hakufanya kosa lolote. Kwa angezaliwa sasa hivi na kiwango cha umaarufu alichokuwa nacho Yesu duniani, wanasheria wasingekubali Yesu ahukumiwe kuuawa. Wangeinuka wanasheria wakamtetea mahakamani na angeshinda kesi. Kwa sababu kweli ni kwamba Yesu hakutakiwa kusulubiwa, kwa sababu hakusulubiwa kwa sababu yake. Alizaliwa kwenye utawala ule ambao serikali pekee ambayo ilikuwa inatundika watu msalabani ilikuwa ni serikali ya Warumi, na serikali ile ya Warumi ndio ilikuwa inatawala serikali ya Israeli, ilikuwa inatawala Israeli. Kwa hiyo ndio ulikuwa utawala pekee unaotundika watu msalabani, na Yesu alitakiwa aende msalabani, ndio maana akazaliwa kipindi kile. Na Yesu alitakiwa aonewe, auawe, sio kwa makosa yake, kwa makosa ya wengine. Ndio maana Yesu akafa kwa kuonewa kwa ajili yetu.
Niwahi kuona article moja hivi, kuna sijui alikuwa ni Mkenya au ni Mnigeria yule, anasema alikuwa mwanasheria, anasema anafungua kesi ya kuishtaki serikali ya Warumi kwa sababu walimuua Yesu bila kosa. Miaka tu miwili mitatu iliyopita. Yaani anataka aishtaki serikali ya Warumi kwa sababu walimuua Yesu bila. Sasa jaribu kufikiria mtu mwenye akili hiyo, miaka 2000 imepita ana akili hiyo. Huyu mtu Yesu angezaliwa sasa hivi, wangeibuka wa aina hiyo wangapi? Kwa hakika Yesu asingeweza kusulubiwa. Kwa alizaliwa alikozaliwa na alizaliwa wakati aliozaliwa kwa kusudi. Ulizaliwa ulipozaliwa na ulizaliwa wakati uliozaliwa kwa kusudi. Usije ukafikiri Mungu alishindwa kufanya uzaliwe mwaka 80. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukafikiri Mungu alishindwa kufanya uzaliwe miaka ya 80. Angeweza kabisa. Lakini alifanya hivyo kwa kusudi. Kwa umezaliwa wakati huu kwa kusudi na ulizaliwa ulipozaliwa kwa kusudi. Mwambie jirani yako, acha kuchukia ulikozaliwa. Mwambie acha kuchukia kwenu. Mwambie acha kuchukia hali ya maisha ya kwenu. Mungu amekupitisha hapo kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Namba inayofuata. Namba inayofuata. Namba inayofuata. Kusudi lako lina uwezo wa kulibadilisha na kuling'alisha jina lako. Kusudi lako lina uwezo wa kulibadilisha na kuling'arisha jina lako. Kusudi lako lina uwezo wa kulibadilisha na kuling'arisha jina lako. Nataka kama utakuwa na swali uandike. Sawa? Nitatoa kama dakika 30 hivi za kupitia maswali, kujibu maswali. Kama una swali uliandike, nitatoa muda wa kupitia maswali. Kusudi lako lina uwezo wa kubadilisha na kuling'arisha jina lako. Na kimsingi jina lako linapaswa kuhusishwa na kusudi lako. Jina lako linapaswa kuhusishwa na kusudi lako. Jina lako linapaswa kuhusishwa na kusudi lako. Bwana asifiwe sana. Muulize jirani yako, wewe unajulikana kwa jambo gani? Kama watu wanakujua kwa jina lako peke yako, bado kuna kitu hujakifanya. Sawa? Kila mtu anatakiwa ajulikane kwa kitu anachokifanya zaidi ya jina. Utambulisho wa jina ni utambulisho wa chini kabisa wa mtu. Wa chini kabisa. Kama wanakujua tu kwa jina la Mariamu, huo ni utambulisho wa chini kabisa. Muulize jina lako, watu wanakuelezeaje wewe? Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, tukitaka kumuelezea huyu ndugu hapa. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Shukurani. Tuseme hapa ndani kuna, wewe unaitwa nani? Hapa kuna Irene wangapi? Kuna mwingine anaitwa Irene huko. Aha, Irene na mwingine Irene na mwingine Irene. Kwa hiyo tuna Irene watano.
Huu ndio mfano mzuri. Sawa. Njoo tu na mkoba wako huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto, huyu binti anaitwa Irene. Sasa tuseme tunataka kumuelezea Irene na hatujui ubini wake. Tutamuelezeaje? Nenda ukakae, unaona aibu. Tutamuelezeaje? Usitumie ufupi wala urefu, weupe wala weusi. Usitumie muonekano, lakini nataka umzungumzie Irene. Na hapa kuna Irene 6. Tutasemaje? Kama hakuna namna ambavyo watu wanaweza kukuzungumzia zaidi ya jina lako, kuna kitu hujakifanya bado. Yaani lazima uwe na kitu kinachokutambulisha zaidi ya jina. Sasa wengine wana vitu vibaya. Yaani ifike mahali, kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Najua huko madarasani mnayo hiyo kitu. Namzungumzia Irene, Irene yupi? Si yule mbea mbea. Aha, maana yake umemjua kwa anachokifanya. Sijui kama naeleweka. Irene yupi? Si yule anayejua sana hesabu. Ah, kumbe yule. Irene yupi? Si yule yani mpole darasani, yani mtaratibu. Oh, nimemjua. Lazima ujulikane kwa kitu unachokifanya. Sasa haipaswi kuwa kibaya. Kuna wengine wanajulikana kwa kibaya. Si lile kolofi kolofi lile. Haipaswi kuwa kwa kibaya. Muulize jirani yako, wewe unajulikana kwa nini? Unapaswa ujulikane kwa kusudi. Unapaswa ujulikane kwa kusudi lako. Kama watu wanakujua kwa jina lako peke yake, haujaishi. Kuna namna hujaishi. Lazima wakujue kwa unachokifanya. Hakikisha kila mahali ambapo unakuwepo una alama ya kitu unachokifanya. Hata kwenye familia wakiwa wanakuelezea, wawe na jambo wanalielezea kuhusiana na huyu mtoto wetu. Ni mtoto mwenye upendo, kuna kitu anakifanya. Sio anaeleza anasema si yule yani analalaga, yani analala hadi saa 4. Wasikuelezee kwa namna mbaya. Kama ni kanisani wakujue kwa kitu. Sikale kabinti kanajitoaga kusafisha kanisa kale. Maana yake angalau wewe una uelekeo mzuri. Mwambie mwenzio, upasi kujulikana kwa jina tu. Unapaswa kujulikana kwa kitu unachokifanya. Mwambie wewe unajulikana kwa jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatuumba tujulikane kwa majina tu. Kama ni Francis wako wengi duniani. Kama ni nani sijui Edwin wako wengi. Wewe ni Edwin yupi? Na sisemi uniambie ubini, nasema uniambie unachokifanya. Basi wewe Edwin mahesabu, yani yule anayejua hesabu, angalau basi kuna kamali tutakuwa tumeanza kwenda. Bwana asifiwe sana. Inapaswa ifike mahali wakitaja unachokifanya wawe ni kama wamekutaja wewe, na wakikutaja wewe iwe ni kama wametaja unachokifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu jina na kusudi vinapaswa kuungana. Jina na kusudi la mtu vinapaswa kuungana. Mungu amekusudia tutambulike kwa kile tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Yesu alienda, wanafunzi wa Yohana walienda kwa Yesu kumuuliza, wewe ndiye Yesu Kristo au tumtazamie mwingine? Yesu akawajibu akawaambia, kamwambieni Yohana yale mnayoyaona. Yesu akawaambia, kamwambieni jina langu, kawaambie yale mnayo.
Watu wanaona nini kwako? Watu wanaona nini kwako? Kuna mahali Yesu anawauliza wanafunzi wake, anasema watu wananisema mimi kuwa ni nani? Alafu wengine wakasema, watu wanasema wewe ni Yohana, wengine wanasema wewe ni Eliya, wewe ni Musa. Hakuna hata mmoja alisema wewe ni Baraba. Alafu baadaye anauliza, na ninyi mnasema mimi ni nani? Akasema wewe ni Kristo. Watu wa mbali hawakupatia, lakini walielekea uelekeo sahihi. Watu wa karibu wakapatia. Muulize jina lako, watu wanakusema wewe ni nani? Watu wanakuzungumziaje? Lazima watu wakuzungumzie kwa kile ambacho umeumbwa kufanya. Inawezekana leo hawakuzungumzii kwa hilo, lakini ukiendelea ukilijua kusudi lako na kuliishi, itafika mahali watu watazungumzia kwa kile ambacho umeumbwa kufanya. Ndio maana unaona kuna mtu kama Yohana Mbatizaji anasema mimi, anajitambulisha. Ajitambulisha aseme mimi ni Yohana mtoto wa Zakaria, mtoto wa Zekaria. Anasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani inayosema tengenezeni njia zenu. Muulize jina lako, wewe ni nani? Mwambie usiniambie jina lako, sema kusudi lako. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lako linapaswa kuunganishwa na kusudi. Kusudi lililotumikiwa kwa uaminifu linageuza jina la mtu. Kwa hata kama jina lako halijulikani, ukijua kusudi ukaanza kulitumikia, litageuza jina lako. Jina lako linapaswa kuungana na kusudi lako. Amen. Kwa mfano nikisema mwenye hekima aliyewahi kuishi duniani, jina gani linakuja kichwani mwako? Kuna watu mnasema ila kwa kuogopa. Mwenye hekima aliyewahi kuishi duniani nani? Mimi nimesema Suleiman. Mimi nimesema mwenye hekima. Wewe umesema jina gani? Kwa nini umesema Suleiman? Kwa sababu kuna kitu alikifanya mpaka nikitaja alichokifanya ni kama nimetaja jina lake, si ndio? Ndivyo inavyopaswa kuwa na wewe. Watu wakitaja kitu, wakisema chapati kwenye huu mtaa, wewe ni kama wamesema Mariamu mpika chapati. Bwana asifiwe sana. Wakisema hesabu shuleni, wewe ni kama wamesema fulani mkali wa hesabu. Usikubali kuwa mtu wa katikati. Kila ambacho unaweza kukifanya, kifanye mpaka kibebe jina lako. Usiwe mtu tu, yani unajua kabisa mimi nina kipawa, ninajua sana, yani nina wepesi wa kuelewa hesabu, lakini hutaki kufanya bidii, unataka tu uwe katikati katikati hapa. Kama wewe una kichwa kizuri kwenye hesabu, yani fanya hesabu mpaka shuleni akisema hesabu, wewe ni kama wamesema Johnny. Chochote ambacho unaweza kukifanya, fanya mpaka kikutambulishe, mpaka kibebe jina lako. Nikisema bondia aliyewahi kuishi duniani, bondia, jina gani linakuja? Bondia. Samsoni hakuwa bondia. Anye mmeishi juzi juzi, hamjui. Tyson mnamjua? Evander Holyfield hamjui. Nyewe watoto. Bwana asifiwe sana. Aya, nikisema soka, football, jina gani linakuja? Umeona? Mnataja Messi, mnataja Ronaldo, sijui nani na wengine wa sasa hivi. Lakini mimi nimetaja hayo majina. Nimetaja mpira, si ndio watu wa Mungu? Kwa nini nyie mmetaja majina? Kwa sababu kuna kitu wamekifanya mpaka kimegeuza majina yao Imekuwa ni kama kile wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ninaeleweka vizuri? Nikisema mwalimu wa neno la Mungu Tanzania. Sawa, tusiende huko. Tusiende huko. Lakini unaona kuna kitu kinakuja ndani yako. Mi sisemi jina, ila kuna jina linakuja. Sasa watu wakizungumza nini, jina lako linakuja kwenye mioyo yao. Wakizungumza nini shuleni, jina lako linakuja. Sio wakuzungumze wewe, wazungumze kitu. Maanake kila mtu lazima awe na kitu kinachomtambulisha. Amen. Hakikisha una kitu kinachokutambulisha. Ukifanye kwa bidii na kwa nguvu zote mpaka kitambulishe. Sasa nataka nikupe upande mwingine. Nikisema mtu mwenye PhD Tanzania, mmekaa kimya. Nikisema profesa msomi Tanzania, amsemi chochote, kwa sababu elimu, kusudi la elimu ni kulikuza kusudi lako ndani. Sijui kama ninaeleweka. Yaani hautajulikana kwa sababu ya elimu yako, utajulikana kwa sababu ya kusudi lako. Kwa sababu wako maprofesa wengi Tanzania, lakini hatuwajui. Lakini kama kuna mtu tunamjua, tunamjua kwa sababu ya kusudi. Ninaeleweka vizuri? Maana yake wakati uko kwenye elimu, hakikisha elimu yako inatumika kunoa kusudi lako. Ninaeleweka watu wa Mungu? Naeleweka? Kwa sababu moja ya kusudi la elimu zetu ni kunoa kusudi letu. Kwa ujue kusudi lako, alafu uelekeo wa elimu yako uwe ni uelekeo wa kusudi. Kama kila ukiwaza unaona magari tu, yaani kila ukikaa unaona fundi magari, unaona umefungua engine, hujui, usisome kingine, soma hicho hicho. Naeleweka watu wa Mungu? Kwa sababu huko ndiko kwenye kusudi lako. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata elimu, ndio maana hata watu tuliowataja, kwa mfano mtu kama Messi, Ronaldo, tunafahamu ana elimu gani? Hapana. Kwa hiyo ni muhimu sana elimu zetu zituelekeze kwenye kusudi letu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu anajulikana kwa kusudi. Ndio maana nikisema Mwokozi, kila mtu atasema Yesu. Nikisema mponyaji, kila mtu atasema Yesu. Lakini kimsingi Mwokozi sio jina, Mwokozi ni kazi. Uhitaji kujibandika bandiko kwamba mimi ni mtume mkubwa duniani, nabii mkubwa, mwalimu mkubwa wa kimataifa. Usibandike bandiko. Fanya kazi, kazi ikubandike. Hilo tangazo. Uhitaji kuita mi dereva wa kimataifa, endesha gari vizuri, utaitwa nani? Fundisha vizuri, utaitwa nani? Hubiri vizuri, utaitwa nani? Mhubiri. Bwana asifiwe sana. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Namba inayofuata, shetani huwa hamtafuti mtu bali anatafuta kusudi alilobeba mtu. Shetani huwa hamtafuti mtu bali anatafuta kusudi alilobeba mtu. Nixon. Shetani huwa hamtafuti mtu bali anatafuta kusudi alilobeba mtu. Vita ya mtu inaendana na kusudi. Shetani anajua ulichobeba na hicho anakitafuta. Ndio maana wakati mwingine unaona mbona kuna vitu vinaniandama. Vinakuandama kwa sababu shetani anajua ulichobeba, anatafuta hicho. Kwa usije ukakata tamaa. Ukinyoosha mikono na kukata tamaa, maana yake umwambia shetani fanya ufanyalo.
Ng'ang'ana. Kila watu wenye kusudi kubwa wana upinzani mkubwa. Sawa? Kuna watu wengine najua kabisa una akili sana, una uwezo mkubwa, lakini unapambana. Wakati mwingine muda wa kulipa ada hakuna ada. Yaani kuna namna mpambano ni mkubwa, vizuizi ni vingi. Ni kwa sababu shetani ameshaona wewe ni nani mbele. Kwa hiyo usikate tamaa, ng'ang'ana. Kwa sababu shetani ana uwezo wa kujua kile alichobeba mtu. Na mtafuti mtu, anatafuta kile alichobeba. Bwana asifiwe sana. Mti wenye matunda ndio unaofanya nini? Unatupiwa mawe. Yaani huwezi tu kwenda kwenye mwembe au una embe lolote, unaangua nini? Huwezi kupiga. Kwa hiyo ukiona unatupiwa mawe sana, kuna kitu inawezekana wewe hujakiona, ila wanaotupa mawe wanakiona. Na ndicho unakiona kwa mtu anaitwa kama Ayubu. Shetani anaona Ayubu ana kitu kikubwa, akaanza kumshambulia Ayubu. Lakini ndicho nakiona kwa mtu ambaye anaitwa Musa. Shetani anagundua kuna mtoto atazaliwa amebeba kitu kikubwa. Unaona kabisa anaanza maandalizi, watoto wote wauawe. Kwa nini? Anajua wakiuawa na Musa atauawa, kwa sababu kuna kitu kikubwa. Kwa kama unaona kuna vita nyingi kwenye maisha yako, changamoto ni nyingi, inatoka hii inakuja hii, ni kwa sababu ya kile ulichobeba. Kuna wengine mnahadisiwa kabisa, yani wewe tangu mama yako anakuambia kabisa, yani tangu nimebeba mimba yako ni mateso. Yani nilijua stoboi, nilijua nitakufa, nilijua utakufa. Hadi unajiuliza, kwani mimi nina nini? Mbona tangu nimezaliwa mateso, tangu nimebebewa mimba mateso? Ni kwa sababu ya ulichobeba. Shetani akiona umebeba kikubwa, anakitafuta zaidi. Kwa hakikisha haukati tamaa. Hakikisha ufanye nini? Haukati tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ninaeleweka vizuri? Kwa unaona jaribio la kumuua Musa tangu akiwa mtoto mdogo ilikuwa ni kwa sababu ya kile alichobeba. Jaribio la kumuua Musa tangu akiwa mtoto mdogo ni kwa sababu ya kile alichobeba. Hivi unajua unaweza ukawa unajiona mdogo, lakini kama umebeba kitu kikubwa, shetani anakushughulikia kama mkubwa. Musa kanazaliwa, yani ndio wakati wa kuzaliwa umefika, shetani anamshughulikia kama rais. Yani agizo linatoka kwa mfalme kwenda kupambana na katoto kanaitwa Musa, hata akajitambui, kwa sababu kile ulichobeba sio kidogo, hata kama bado una mwili mdogo. Kwa hiyo vita ya mtu inaendana na kile alichobeba. Lakini ukiangalia hata Yesu mwenyewe unaona anazaliwa, Herode anatoa tamko. Hiyo ya Musa unaiona kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 22. Kutoka 1:22. Kutoka 1:22. Na hiyo ya Yesu unaiona kwenye Mathayo 2:13 hadi 16. Unaona Yesu anazaliwa, mfalme wa nchi ndio anahangaika. Sasa unajiuliza, katoto kamezaliwa huko polini kwenye holi la kulia ng'ombe, wewe mfalme unahangaika nini? Hata kama kweli kakikua katakuja kuchukua madaraka, mpaka aje akuwe awe mtu mzima hivi. Wewe si ushazeeka umetoka madarakani, kwa nini uhangaike? Kumbe unagundua ni kwa sababu ya alichobeba. Kwa sababu alichobeba. Mathayo 2:13 hadi 16 unaweza kuona. Lakini pia unaona hata Mungu, majaribio yote ambayo aliyatumia shetani kumuua Musa, Mungu aliyatumia hayo hayo kumwandaa Musa. Kwa japo shetani anataka kukuua, anataka kuua ulichobeba, Mungu pia hata ruhusu hicho ulichobeba kiuawe. Na hiyo inatupeleka kwenye pointi ya 12. Pointi ya 12, kuhifadhiwa kwako na ulinzi wako katika hatari mbalimbali ni kwa sababu ya kusudi ulilobeba. Kuhifadhiwa kwako na ulinzi wako katika hatari mbalimbali ni kwa sababu ya kusudi ulilobeba. Unaona kuhifadhiwa kwa Musa. Shetani anataka amuue Musa, lakini Mungu pia anataka alilinde kusudi la Musa. Ndio unaona Musa anataka kuuawa, mama yake anapata wazo, mchukue mfiche. Baadaye tena anaona hawezi tena kumficha, anapata wazo, mtengenezee kisafina umtupe mtaroni kwenye mto. Lakini sio kama unamtupa, unamwelekezea mahali. Unagundua kila ambacho shetani alitaka kummaliza nacho Musa, Mungu akakitumia hicho hicho kusababisha Musa akalelewe ikulu. Unajua kama shetani asingeanzisha wazo la kumuua Musa, Musa asingelelewa ikulu, na Musa asingelelewa ikulu, asingeweza kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Kwa hiyo wakati mwingine changamoto ambazo tunafikiri zinatumaliza ni changamoto ambazo Mungu anazitumia kutuandaa. Wakati Daudi wanakuja simba na dubu, wakati anafikiri wanakuja kummaliza porini, kumbe Mungu alikuwa anataka atumie ile kumwandaa ili siku moja atakapokutana na Goliati akumbuke Mungu alikomtoa. Kuna wakati unakutana na mambo magumu, ni kama anataka kumaliza, kumbe anakuandaa ili siku moja ukumbuke Mungu alikokutoa na uliishi kusudi lako. Kwa kuhifadhiwa kwako na ulinzi wako mbalimbali kutoka katika hatari mbalimbali ni kwa sababu ya kile ambacho umekibeba. Amen. Mtu yote ambaye yuko kwenye kusudi yuko kwenye ulinzi. Wangapi wameandika maswali? Umeandika maswali? Aha. Kama umeandika maswali nyosha mkono, atapiki maswali. Kwa sababu naona kama mmeanza kuchoka choka, nijibu maswali. Aha. Kama umeandika leta hapa. Nyosha mkono atapiki. Wewe ambaye uko karibu hapa unanipa hapa. Chana sasa unanipa daftari zima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuhifadhiwa kwako ni kwa sababu ya kusudi ulilobeba. Kuhifadhiwa kwako ni kwa sababu ya kusudi ulilobeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Nimetaja mambo mangapi? 12 ya kufahamu kuhusu kusudi. Na ninaamini umeyaelewa vizuri, si ndio? Umeelewa vizuri kabisa. Sasa nataka nitaje maeneo 7 ya kusudi. Alafu nitajibu haya maswali yaliyoandikwa. Maeneo 7. Maeneo 7 ya kusudi. Kama hujaandika tutachukua tena baadaye. Kama hujaandika tutachukua tena baadaye ili tuendelee sasa. Haya tulionayo yatatutosha kuanzia maisha. Kuna mwingine? Nataka nitaje maeneo 7 ya kusudi. Alafu tutakapokuja baada ya chakula tutaangalia sasa kwa undani namna ya kutambua hilo kusudi. Kama hujaandika mpaka sasa usiandike tena au usinyooshe mkono ili tuendelee kidogo na kipindi. Maeneo 7 ya kusudi. Wengi tunaposikiliza somo la kusudi, wengi wao wana connect vitu vya madhabahuni peke yake, kwamba labda kusudi ni kuhubiri injili peke yake au kuwa mwalimu wa neno la Mungu au kuwa mwimbaji na nini. Mungu hajatuita wote tu wahubiri wa injili. Japo wengine wameitwa kuhubiri injili, sawa? Mungu hajatuita wote tuwe, Mungu ametuita kwenye maeneo mbalimbali. Sasa haya maeneo yote ambayo nitayataja, kusudi letu kubwa ni kwa ajili ya Mungu. Yaani unakuwepo kwenye hilo eneo kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Eneo la kwanza ambalo unaweza kutumikia kusudi lako. Kwa hiyo na unaposikiliza haya ndani yako wewe unajiangalia ni eneo gani wewe linakuvuta zaidi. Sawa watu wa Mungu? Ni eneo gani linakuvuta zaidi? Na wakati unafanya uchaguzi wa kimasomo zingatia pia hiyo. Amen. Eneo la kwanza ni eneo la biashara, Uchumi na kilimo, masuala ya biashara, uchumi na kilimo. Hilo ni eneo la kwanza ambalo mtu anaweza akatumikia kusudi lake. Kuna watu kabisa Mungu amewaumba ili wawe wafanyabiashara. Huyu mtu ndani yake muda wote tu anaona biashara. Yaani ukikaa vibaya hata wewe anaweza akakufanya biashara. Anasema yani yule jamaa anavyojua kuandika yule, naweza nikamtumia akawa anaandika, mimi nachukua napata hela. Kuna namna tu anakuona kibiashara biashara. Kuna watu wanatumia, yani yeye yuko kibiashara, hata akiona kakipawa kwa mtu aka tunaweza kukatumia kuingizia hela. Mfanya biashara huyo, kila eneo fursa. Nyie si mko tumeenda shuleni tu kusoma, lakini kuna mtu anaona anasema hawa kila peni zikiisha wanaenda mahali, kwa nini sinunue peni 10 nikaja nazo? Alafu ukiisha mimi nazo hapa nauza, amenunua 200 anauza 300. Biashara iko moyoni, iko ndani. Huyu mtu eneo lake ni la biashara. Kwa hiyo mtu anaweza akatumikia kusudi, na Mungu anaweza akamuumba kabisa mtu kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo unapoendelea kusoma, zingatia sasa vile vitu, kwa sababu kwa kadri unavyokuwa kielimu ndivyo ambavyo huwa kunakuwa kwembamba zaidi. Huku chini mnasoma kila kitu, baadaye itafika mahali utatakiwa uchague upande wa kusoma, baadaye itafika mahali uchague kimoja cha kusomea au kozi ya kusomea. Kwa hiyo zingatia hilo eneo unapoendelea kuchagua. Lakini eneo la kwa hapo sasa biashara, mambo ya kilimo na masuala mbalimbali ya kiuchumi. Lakini eneo la pili ni masuala ya serikali na uongozi. Kwa hapa ndio wanapatikana viongozi mbalimbali, viongozi wa kisiasa. Kuna watu wameitwa kabisa ndani yao kwa ajili ya kuwa viongozi serikalini na maeneo mbalimbali, viongozi wa siasa na vitu vya aina hiyo. Kwa kama ndani yako unasikia hivyo, unaweza ukawa mtu wa Mungu mzuri aliyeokoka, mwanasiasa mzuri anayempenda Mungu, kiongozi wa serikali mzuri anayempenda Mungu. Kwa ukisikia hivyo ndani yako, anza kujiandaa kwa namna hiyo kwa kadri unavyoendelea kukua. Eneo la tatu ni eneo la elimu. Elimu hapa tunaongelea walimu. Walimu wa kusudi. Sema walimu wa kusudi. Sio walimu watafuta hela tu, walimu wa, yani mwalimu ambaye interest yake sio tu kuingiza mshahara, ni kile anachokifundisha wanafunzi wakielewe. Wale walimu yani kama hujaelewa unaona kabisa na yeye anasikitika. Mkifeli unaona na yeye kabisa moyo kwa nini? Kwani kuna shida wapi? Yani walimu wa aina hiyo. Sio yule anasema mkifeli mkifaulu shauri yenu, mimi naendelea na maisha yangu. Sio walimu wa aina hiyo. Walimu wa kusudi. Walimu ambaye sio tu anajali elimu yako, anajali na tabia zako. Anaweza akatumia kipindi labda vipindi viwili dakika 80 40 40, lakini anaweza akatumia hata dakika 10 anawafundisha umuhimu wa tabia njema, kwamba hata ukipata elimu kama usipokuwa na tabia nzuri, elimu itakuwa haikufai. Kwa lazima uwe ni mtu mkweli, uwe ni mtu mwaminifu, maanake huyu ni mwalimu wa kusudi. Kwa sababu anachofanya kimsingi ni zaidi hasa ya kile alichotakiwa kufundisha. Anafundisha jiografia, lakini anakufundisha na tabia njema. Mwalimu wa kusudi. Wanahitajika walimu wa aina hiyo. Kwa hiyo hata kama wewe ndani yako unasikia kuwa mwalimu, kusudia kuwa mwalimu wa aina hiyo. Amen. Mwalimu wa kusudi ambaye anasema mimi darasa nitakalofundisha nitawasaidia pia na kitabia. Hawatakuwa na tabia mbovu, nitakuwa nawafundisha na maadili. Mwalimu wa kusudi ambaye anaangalia mitaala, kama ana nafasi ya kurekebisha, anasema tuongoze somo hili. Watoto wengi wanapata elimu lakini wamepungukiwa maadili. Tuwafundishe maadili, tuwafundishe uharibifu wa dunia ili wajue kwenye dunia wanayoiendea ni aina gani. Walimu wa kusudi. Kwa kama unaweza kabisa ukatumikia Mungu kusudi lako kwenye eneo la elimu, lakini pia wengine ni eneo la familia na mambo ya kijamii, masuala ya familia na masuala ya kijamii, kufundisha mambo ya familia, kufundisha vijana, kuwasaidia kijamii na kifamilia na vitu vya aina hiyo. Eneo la tano ni eneo la dini na kuabudu au ibada.
Dini na kuabudu. Sasa hapa ndio tunaingia sisi wahubiri. Sisi tunaangukia hapo, watu wa madhabahuni. Yaani kazi yetu ni hii tu. Utanikuta mimi nauza nyanya sokoni. Za nini nyanya? Waachie wa kuuza, wengine wauze. Mimi nikikaa kuuza nyanya naona napoteza muda. Lakini haimaanishi kila anayeuza nyanya anapoteza muda. Mwingine ndio ameitwa hivyo, kukaa na kuuza nyanya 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 nyanya. Wateja wakiwa wanakuja anafurahia, siku yake imeenda. Yaani mimi hata nikae sokoni au dukani nakaa nauza, alafu wateja wajae, hela ingie nyingi, mimi nitaona nimepoteza siku yangu. Kwa sababu mimi sijaitwa kuuza nyanya, sijaitwa kuuza duka. Kama wewe unaona hiki hakifai, wewe kauze hizo nyanya. Kila mtu akae kwenye mraba wake. Lakini kuna wengine wameitwa kwa ajili hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo masuala ya dini na kuabudu na masuala, yani hawa ni wale ambao wameitwa kwa ajili ya hili eneo. Sasa hivi vitu tunavyoongea hapa haimaanishi katika umri huo uache yote uanze kuingia. Kila kitu kina stages. Hata na mimi ambaye nimeitwa kwenye hili, nimeanza hiki ninachokifanya nikiwa mtu mzima. Nimefanya kazi ya kuajiriwa miaka 12. Nimemaliza chuo nikafanya kazi ya kuajiriwa wakati ukifika. Lakini tangu zamani nikiwa mdogo miaka 18 nilikuwa najua mimi kila ninachofanya ninapita. Ndani yangu nilikuwa najua. Kwa hiyo nikiwa kwenye ajira najua hapa mimi napita tu. Mimi sio mwajiriwa. Mimi ni mhubiri wa Injili. Na wakati ulipofika, kwa hiyo ukijua mapema haimaanishi uache vyote na kuanza, inamaanisha ujiandae. Ni kama mtu ambaye anajua mimi ni kiongozi mkubwa wa nchi. Wewe sikukurupuka tu hapo uko form 4 unasema naacha shule, mimi kiongozi bwana. Nani atakupa uongozi? Maana yake ukijua wewe ni kiongozi, anza kujiingiza kwenye masuala hayo taratibu. Nenda sehemu za kama ni chama fulani, nenda kajisajili, tafuta kadi ya wanachama, chama ambacho unapenda. Sababu wewe sio kiongozi hewani, lazima uwe utokee huko kwenye mifumo hiyo. Naishije ukawa daktari? Utashangaa. Kwa namna hiyo inakuwa ni rahisi. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wengine wameitwa kwenye hilo eneo la masuala ya ibada. Kuna waimbaji wa injili hapo wanaingia kwenye hilo eneo. Kuna wahubiri wa injili. Kuna mtu kila akijiona anajiona mimi mhubiri tu. Mimi nilikuwa najiona mhubiri tangu niko mdogo, miaka 17, 16, nilikuwa nikiona mhubiri amesimama, yani ndani yangu kuna picha kama mimi ndio nimesimama hivi. Kwa hiyo nikiona anavyohubiri na nini ana nguvu, nasema hivi na mimi naweza kuhubiri vile kweli? Yaani kuna kitu kiko ndani yangu najiona vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hilo lilikuwa ni eneo langu. Lakini kuna wengine kwenye masuala ya mawasiliano na mambo ya habari, kwa kuna waandishi, watu wa habari. Na wengine namba 7 ni masuala ya michezo, sanaa na masuala ya burudani. Michezo, sanaa na burudani. Hayo ni maeneo 7 ambayo mtu anaweza kutumikia kusudi lake. Amen. Wangapi wamechoka? Wangapi wamechoka? Kuwa mkweli sio dhambi. Unaweza ukawa mkweli. Simama ujinyooshe. Simama ujinyooshe afu nijibu maswali, alafu tunaenda kula. Amen.